Inakuwaje?
Bana, poa sana.
Mbona kanzu na kibaraka shehe na eneo la kanisa si kawaida?
Unajua mwisho wa siku leo ni siku yetu sisi Waislamu huwa tunajidai sana, ni siku kubwa sana, siku ya Ijumaa. Na unajua ni vazi letu ambalo ni vazi smart sana. Kwa hiyo nimetoka kwenye upande wangu wa imani yangu, kwa maana sio kwamba nimetoka kwamba nimeacha au nimesilimu, no, ni Muislamu vizuri kabisa, Idrisa kama kawaida, lakini nimekuja kwenye ibada ya ndugu yangu Ringo ama Jacob Mkweche. Leo ni ibada yake ya ndoa, leo anafunga ndoa. Kwa hiyo nikasema si vibaya na mimi nikawakilisha kama mfanyakazi mwenzangu ama kama msanii mwenzangu. Kwa hiyo ndo lengo kuu la kufika hapa. Kwa hiyo haya mavazi yasikutishe kuwa sehemu hii.
Okay.
Yes.
Yes, wewe mara nyingi umekuwa ni mtu wa hekima sana.
Ndio.
Na wengi wanajiuliza kwamba Ringo haje kuonekana hapa lakini amekuja kuonekana kwenye harusi. Au ni kwa sababu ya kiki, au kwa sababu Masanja ni mchungaji na ni mchekeshaji na vitu kama hivyo?
Unajua niseme hivi, wanadamu hauwezi kuwakataza neno la kuzungumza. Unajua mdomo huwa hatuulipii ushuru. Umeona, mtu ana uwezo wa kuzungumza tu namna anavyojisikia, lakini sisi wengine ambao tumejaliwa kuwa na kuyachuja maneno tunatakiwa tuwe hivyo, tujue namna gani unaweza ukazungumza neno. Mimi nilifikiri hao watu walitakiwa waendelee kumwombea dua kwamba awe mtu wa ibada kama walikuwa wana hofu na hilo. Unaweza mtu kawa una hofu kwamba hujawahi kumuona Mkweche. Sasa uombe Mungu kwamba niendelee kumuona Mkweche akiendelea kufanya ibada, niendelee kumuona Sabufa ama Ringo akiendelea kufanya ibada, na sio kumhukumu. Maana hiyo ni kama kumhukumu. Sisi wanadamu tumeambiwa tusihukumiane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu sio shughuli yetu. Shughuli ya kuhukumu ni ya Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni watu ambao tunatakiwa tukumbushane. Kama umeona mimi sifanyi ibada, basi niambie ndugu yangu, wewe fanya ibada. Umeona kuna leo na kesho, basi iwe hivyo. Kwa hiyo tusiwe watu wa kuwasema wenzetu. Yes.
Unahisi labda kanzu ndio imekuzuia kutoingia kanisani kushuhudia ndoa ya rafiki yako ikiwa inafungwa?
No, kwani hapa si shuhudi, si yule pale Ringo, yule pale, yule Ringo Mkweche, yule mkewe washakuwa mwili mmoja, kwa hiyo wako vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba tuko pamoja, tumekuja kuwakilisha ndugu yetu aweze kupata jiko na ameshapata sasa hivi ni mke na mume. Na angalia vizuri, niko vizuri. Kwa hiyo yote ni pamoja sana.
Okay, asante sana bwana.
Asante sana.
Wewe tu.
Hapo nyuma ili sasa aweze kuja kwa pamoja na mke wake mtarajiwa dakika chache hizi. Tafadhali weka njia ya kutosha, weka njia ya kutosha watu waje kwa nafasi. Naomba sasa bwana harusi uelekee pale, alafu mtakuja kwa pamoja sasa madhabahuni. Twende studio. Sasa taratibu kabisa, naomba maharusi muanze kutembea.